Mashemeji ndio watu pekee ambao wanajua kinachoendelea kwa marafiki zao, wawe wa kike ama wa kiume, lakini hawataki kuzuia kinachoendelea kwa kuogopa asionekane wasaliti, eh? Lakini mashemeji hao hao jambo linapoendelea kuharibika zaidi ndio wanataka kurudi na kukaa kulitaka kulitengeneza, eh? Nina imani kubwa sana ulikuwa unajua kinachoendelea baina ya mdogo wangu Hadija na mume wangu Chakubanga, lakini ukaamua kukaa kimya ukiliacha hili jambo linaendelea. Hukutaka kunipa nafasi ya mimi na wewe tukae tujue nini tunafanya ili hili jambo lisiharibike na wala lisifike hapa ambako limefikia, si ndio?
Mjumbe.
Hatimaye giza limeachia mboni zangu sasa. Naiona nuru. Nilikata tamaa kuishi kabisa, maana nilikuwa katika dunia ambayo haisimuliki. Kile ninachoweza kusimulia kuhusu dunia imejaa giza, na watu waishio katika hiyo dunia hutembea bila kutumia mwanga. Kuna siri kubwa sana kati ya mauti na uzima.
Nafsi yako imeshinda upepo wa mauti. Mungu amekupa nafasi nyingine tena. Paka, ipo sababu kwenye hili, kwani kila kitu Mungu hufanya kwa sababu. Hata kama akiruhusu mja wake afikwe na mabaya, lakini lazima ndani yake kuwa kuna sababu.
Kweli ipo sababu. Tunatakiwa kujifunza kutokana na tunayopitia.
Kwa upande wangu mimi ni rahisi, kichwa changu nahisi sasa ni chepesi, maana Hadija I say ilikuwa ndio kitu ambacho kinachonitatiza katika maisha yangu. Kwa sasa nahisi uhuru na kuyaishi maisha yangu.
Bila shaka kipo nisichokijua kuhusu Hadija katika kipindi changu chote nilicholala bila ufahamu.
Ndio kaka, hatimaye ukweli umejulikana, na ile mimba ya Hadija ni ya Chakubanga. Badala yake Tabu ameamua kuitoa ile mimba. Hata hapa napozungumza na wewe, mama yao mdogo amemchukua. Hadija hayupo tena.
Wewe umeyajuaje yote haya?
Nimepata taarifa kwa mzee wa taarifa kwa umma.
Nini?
Ndio.
Huyu kweli ni mzee wa taarifa kwa umma.
Nadhani ni muda sasa wa mimi kuondoka, kwenda mbali kidogo, kwenda kupumzisha akili zangu na kutuliza hisia zangu, pia kukuacha wewe kufanya kile unachokitaka. Sawa kidume cha mbega?
Kufanya hivyo ni kupuuza agizo la mama mdogo. Au ndo umesahau mara hii tu mke wangu?
Hata dhamira haikusuti kuniita mke wangu. Kihisia za kimapenzi hauna haki hiyo. Japokuwa kisheria za dini mimi ni mke wako wa ndoa.
Naomba tulimalize hili mke wangu. Najua hakuna chochote ninachoweza kufanya kubadilisha hichi kilichotokea. Ila nikuombe kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Kupewa nafasi nyingine kurekebisha nilipokosea.
Kuna.
Vipi mcharazo?
Safi dada.
Za kazi.
Salamu.
Funguo hizi hapa. Kikihisi njaa chakula kipo tayari. Mimi natoka mara moja, naenda kwa Tabu hapo kukumbushia deni langu.
Lakini dada, kuliko kuna haja gani ya kwenda tena wakati kesi ishafika kwa mjumbe?
Nimekaa nimefikiria, nimeona nimpe nafasi ya mwisho wa urafiki kabla mjumbe hajalifanyia kazi.
Upo sahihi, lakini sio muda sahihi.
Unamaanisha nini?
Anapita kwenye kipindi kigumu sana,
Najua,
lakini kubwa kuliko mume wake ametoka hapa sio muda mrefu, na amesema anakwenda kumpa talaka.
Unasema? Du, hii ishu ishakuwa pambe. Kudadadeki.
Tania. Tania. Tania.
Una shida gani?
Kwa mara ya kwanza nimepoteza kitu nilichokitunza kwa muda mrefu. Sawa, najua nisingekitunza milele, lakini kimetoka bila ridhaa yangu.
Nashindwa kukuelewa. Unamaanisha nini? Hebu niweke wazi.
Buja.
Buja amefanya nini?
Aliniita kwake.
Oh, naelewa sasa. Kama ni wewe ambaye ulinyanyua miguu yako ukafika mpaka chumbani kwake, basi ulikuwa tayari kwa ajili ya hicho kitu, ila ni hofu tu ya maumivu kwa ajili ya siku ya kwanza, na hiyo ndio ilikupelekea uwe na uoga na kuamini kwamba ulikuwa hauko tayari, na huwa inakuwa hivyo mara zote. Nikwambie kitu, nenda kaoge, mimi nakuchemshia maji, utakuwa sawa tu. Sawa.
Hivi ndugu zangu, mshakufikiria kwamba choo cha kuflash na choo cha kulenga ni bora choo cha kulenga? Msicheke, hawa wazungu wanatuharibia utamaduni wetu. Kwanza choo cha kulenga upati UTI, ila choo cha kuflash hasa kile cha kukaa ndo kabisa. Kuna wakati unashusha vitu vyako, kuna vimajimaji vinakuwa vinaruka. Sasa vile ndo vinasababisha magonjwa.
Hebu ngoja kwanza. Wewe umejuaje kuhusu taarifa za Hadija kutolewa mimba na dadake?
Sasa hapo ndo nakuja swala la mzoa taarifa kwa umma.
Tuambie sasa umejuaje?
Sasa ukitaka mimi nikwambie, toka hapo ulipokaa nikae mimi ndo nikwambie.
Kwa hiyo wewe bila yeye kutoka hapo huwezi kumwambia.
Hapo wanakaa viongozi, sio wewe Mr. Romantic, mzee wa kugombaniwa na mademu. Hivi mshikaji wangu, ushakwenda kupima ukimwi?
Wewe kama una story na sisi toka.
Isha kuwa deep.
Aho. Shemeji. Karibu.
Asante, nimekaribia. Naona kazi zinaendelea.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya. Afya kama hivi mpaka inamwagika. Tunaipambana.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa shemeji, naweza kukuuliza kitu kidogo?
Bila shaka.
Hivi kwa nini mashemeji wengi sana huwa sababu ya mahusiano ama ndoa kuvunjika?
Nashindwa kuelewa swali lako. Linalenga nini?
Mashemeji ndio watu pekee ambao wanajua kinachoendelea kwa marafiki zao, wawe wa kike ama wa kiume, lakini hawataki kuzuia kinachoendelea kwa kuogopa asionekane wasaliti. Eh? Lakini mashemeji hao hao jambo linapoendelea kuharibika zaidi ndio wanataka kurudi na kukaa kulitaka kulitengeneza. Eh? Nina imani kubwa sana ulikuwa unajua kinachoendelea baina ya mdogo wangu Hadija na mume wangu Chakubanga, lakini ukaamua kukaa kimya ukiliacha hili jambo linaendelea. Hmm? Hukutaka kunipa nafasi ya mimi na wewe tukae tujue nini tunafanya ili hili jambo lisiharibike na wala lisifike hapa ambako limefikia, si ndio?
Upo sahihi sana shemeji yangu, na wapo wengi sana mashemeji wa design kama hiyo. Lakini kwenye hili swala la Chakubanga, kiukweli hata upande wangu lilikuwa ni jambo la kunishangaza sana. Maana kuna muda nilikuwa namuona rafiki yangu kama ni mtu asiyehusika. Maana mara nyingi sana alikuwa akimsema Hadija kwa makosa ambayo alikuwa yafanya. Lakini tu tulikuwa na imani kama ni mkosefu, kama binadamu anavyoweza kukosea, na akapewa nafasi nyingine ya kuweza kujitetea. Ila dakika za mwisho alinipiga na kitu kizito. Maana alikuja kwangu analalamika sana na kulopoka lopoka, mke wangu amejua. Eti mke wangu amejua kila kitu kama ile mimba ya Hadija ni ya kwangu.
Oh. Sawa shemeji. Asante.
Ah, shemeji. Huyu Chakubanga yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani kwa analialia.
Naona ndazi.
Kuna sehemu naelekea kidogo.
Chakubanga ametoka hapa, amesema anaenda kumpa talaka mke wake. Ah. Hii dunia sijui wakati mwingine atufundisha nini.
Nakupenda sana, uwepo wako kwangu ni faraja. Nakuhitaji, wewe ndio sababu ya furaha. Unajua kujali, unatambua thamani ya mwanamke. Penzi lako linanipa nguvu, linaniondoa kwenye giza. Kila nikiangalia maisha yangu, naona mwanga kupitia wewe. Nakupenda sana, uwepo wako kwangu ni faraja.
Katika kitambulisho chako cha NIDA jina linasomeka Boka Omar Rashid Sheshi.
Chanzo cha chuki na vita ya ndoa, na ndoa bila uvumilivu huvunjika bila huruma. Nakupenda japo umekuwa mwiba kwangu kila siku.
Tania. Tania. Karibu. Asante.
Tania hayupo.
Oh, nimekumbuka kwanza. Shida yangu hata sio Tania. Maana nimepita kule kwenu nimekuta nyumba imefungwa. Nikahisi nitakuwa huko.
Niambie.
Hivi bibi yupo ama amesafiri?
Bibi amesafiri.
Na ameenda mbali kidogo au?
Ndio, ila hana muda mrefu atarudi.
Basi sawa. Akirudi mwambie nilikuja. Nina shida kidogo ya kuzungumza naye. Ni muhimu sana, naomba usisahau kumwambia.
Sawa, nitamwambia.
Aya, asante.
Sawa.
Kwa heri.
Haya.
Aya.
Ayana. Ayana.
Abe.
Mimi natoka. Kuna sehemu naenda.
Wapi tena, mbona ghafla?
Nadhani kuna sehemu nahitajika kufika. Itarudi.
Sawa.
Mbupe, Wambupe, Mbupe, Wambupe, njoo hapa. Kwa nini umelipa fagio langu na umekaa kimya?
Hapana, mimi sijali fagio lako.
Mausha fagio ulikuwa ni wewe.
Hata kama nilimaliza kulitumia niliweka pale mlangoni kwako likiwa zima.
Sio kweli, acha uongo, fisadi mkubwa. Nataka fagio langu.
Ah, kumbe simtaki ndo kushindana na mimi. Sio subiri watu wengine warudi ndio ulize naye aliharibu. Atajisema tu.
Aha, utaki kunipa fagio langu basi mimi ndio cha kufanya.
Tatizo lenu nyinyi hamuamini. Ukitaka kuacha kitu lazima ufanye kwa maamuzi ya ndani.
Sawa, lakini kuna vitu kuacha ni ngumu Mino.
Ukiamini kwenye akili yako ni ngumu kuacha, inakuwa ni ngumu. Ila ukiamini ni rahisi, inakuwa. Mimi mbona nimeacha?
Wewe umeacha nini?
Nilikuwa nakula mpepe, ganja, cha Arusha, mavi ya mbuzi.
Odi.
Karibu.
Jamani, mimi huyu nilikuwepo.
Baadaye Rashidi.
Nakupenda sana, uwepo wako kwangu ni faraja. Nakuhitaji.
Inauma lakini haina budi, machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.
Kaguo.